Mabinti mupo? Mpo? Tunataka tukuone uko smart katika shughuli, sio smart ya kuchekacheka, smart katika shughuli. Unaweza kujitegemea, kuishi bila mtu yeyote. Hiyo ndio inayotakiwa. Kijana wa kiume, na shida moja, sijui kwa nini hapa roho ananibakiza, na shida moja ya vijana wa leo, wanapenda kuchagua kazi. Vijana wa leo wanachagua kazi, sasa hawana akili. Ningekuwa na time ningekwambia, ningekupa psychology ya mtu hapa, tatizo huwa linaanzia wapi. Lakini nisikilize, umenielewa? Kama wewe umeishia la saba, ni lazima uishi sawa sawa na uwezo wako. Sasa wewe kijana umeishia la saba, unanika tai, unaanza kuzunguka kwenye makampuni, unatafuta kuwa meneja, una akili sawa sawa? Halafu namsumbua mchungaji, niombee, natafuta kazi. Kazi gani? Amgue, omba tu mzee, Mungu anajua. Hapana, lazima nijue na mimi, sio Mungu anajua. Unatafuta kazi gani? Kama ya umeneja, la ngapi wewe darasa? Kama la saba, hakuna shirika la kuajiri meneja darasa la saba. Form 4 leo ni reject. Form 4 sio elimu. Ukitaka form 4 kazi form 4, labda wewe kasukume mkokoteni toroli. Huwezi kusukuma toroli, ongeza shule. Lakini huwezi kujiendeleza, kasombe kokoto. Ndio kazi zako ziko proportional na wewe. Hasa unamkuta binti yuko hapo anasema naomba Mungu anitokee nipate nini, niajiriwe, niwe PS. PS hata akipewa karatasi anaipindua, kule kunakuwa juu kunakuja chini. PS ni shule. Kwa hiyo aidha jiendeleze, huwezi kuja, hakuna kuchagua kazi. Umenielewa? Kazi, chapa kazi, ingia mahali wana kokoto, somba kokoto. Umenisikia? Uza mkaa binti. Sichana vingine vya ajabu sana, yani kanakwenda kununua wenyewe ule mkaa, kananunua, kanafanya niweke, alafu kanakaa mbali eti vumbi, halafu anapokapa mfuko kanashika hivi, utafikiri kanashika mdudu, eti ndio mkaa, kanatembea. Una mashetani wewe mtoto. Unanisikia? Hatuna wasichana ambao ni tough. Unakuta amechafuka kwenye shughuli, halafu baada ya kazi hata akienda kuoga anakuja active. Ni vivivu, hata kinavyotembea utafikiri kinaanguka.